Kwingineko, wanawake na wanaume wenye umri wa zaidi ya miaka 50 wamejitokeza kwa wingi mjini Iten kuunda timu ya mchezo, huku asilimia 80 ya timu hiyo wakiwa ni akina mama. Hatua hii inaangazia utayari wao wa kusalia na afya njema pamoja na kudumisha uhusiano wa kijamii. Isitoshe, kikosi hicho kinazidi kunoa makali yao ya kushiriki katika mashindano ya kimataifa ya wakongwe yatakayofanyika nchini Uganda mwaka 2027, bali pia kuwajengea wakongwe wenyewe muungano na kuwahamasisha kuishi maisha ya afya.
Sisi kama Kenya Grannies tukaamua kutoa suluhisho ya kuweza kusaidia wale wamama wetu, wa baba wetu, ndio waweze wakuwe na wafanye mazoezi. This is a structured way of doing exercise. So wamama wanakuja na wazee wanakuja, wanakutana pamoja, wanacheza pamoja.
Ugonjwa nilikuwa naumanga na mguu saa zingine, lakini saa hii mimi niko sawa kabisa. Tuko na afya, tuko na furaha. Hata saa ile nikilala mimi nasikia, yani ninaona tu nikicheza mpira, nikicheka na nikifurahi. Sina stress tena ya kujisumbua. Hasa tunaambia president yetu pongezi mwenye alianzisha hii mchezo ya Grannies na Millennials, tunaambia yeye asante na ni asante.
Tumeanza ya mazoezi mwezi wa 6. Sisi ni Millennium, tunacheza na umama wa Granny Sango. Tangu wamama waanze, wale wagonjwa tunaona hawana ugonjwa tena. Hata sisi tuna